Ninakuvua kwenye shamba lako, ninakuvua kwenye ofisi yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mahali popote ulipo, ninaachilia neema ya Mungu iwe juu yako, iwe juu ya ofisi yako, iwe juu ya biashara yako. Ninaomba kibali cha Bwana, kibali cha Mungu aliye hai. Pokea vazi jipya, vazi la heshima kwa jina la Yesu. Uinuliwe upya, uinuliwe upya, uinuliwe upya, uinuliwe upya, usimame kwa miguu yako. Oh, kwa jina la Yesu. Roho ya kuomba iwe juu yako, ije juu yako sasa. Roho ya kumtafuta Mungu tena kwa kumaanisha, naomba iwe juu yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Dunia haijawahi kuwa rafiki wa Mungu, hata kama walikuwa wanakunyemelea, wakuvike hiyo roho ya dunia ili wachane na kweli. Ninaamuru asubuhi ya leo, hiyo roho na ilarua, ile vazi na lirarua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Vazi la umaskini na lirarua kwenye maisha yangu, nakataa kwa jina la Yesu. Yale mavazi ya kulaaniwa, haijalishi walionilaani ni wahenga au mizimu au mababu waliotangulia, hata kabla sijakuwepo chini ya jua ile, wakaiapisha umbache, wakaapisha kwenye matumbo, wakaapisha kwenye kiuno ya yule aliyonizaa, ya yule aliyonibeba tumboni. Ninaamuru asubuhi ya leo, hiyo roho ninaamuru sasa, ile vazi la gata. Roho Mtakatifu ameachiliwa, Roho Mtakatifu ameachiliwa juu yangu. Yeye ni mwalimu wa ajabu, amekuja ugue ndani yangu, amekuja kwa ajili ya kanisa ili atufundishe tunafanya nini, tunaanzaje, tunaendeleaje, tutafikaje kwenye hatima zetu. Kwa jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naomba neema ya Yesu ikufufue upya kwa jina la Yesu. Haijalishi ni miguu yako ilisikia kwenye mapango, ilisikia kwenye mashimo, ninakutoa asubuhi ya leo, ninakutoa asubuhi ya leo, ninakutoa asubuhi ya leo. Kila mahali ambapo ni baraka zako waliziunganisha, wakachimba mashimo, wakachimba makaburi, wakanunua na sanda na majeneza, wakaiapisha jua, wakaapisha kaskazini, wakaapisha kusini, wakasema ya kwamba huyu atakabarikiwe, huyu atakashike fedha. Katika jina la Yesu, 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 ninaachilia neema ya Mungu juu yako. Vazi la heshima lije kwako, vazi la kubarikiwa lije kwako, vazi la mashangilio lije kwako, vazi la kuinuliwa lije kwako, kwa jina la Yesu. Hilo vazi la furaha ninaamuru iwe kwako sasa, kwa jina la Yesu. Yale mavazi tuliyoingia nayo mahali hapa, ninalirarua, ninazirarua asubuhi ya leo kwa jina la Yesu. Hilo vazi la gunia, hilo vazi la aibu, hilo vazi la kutozaa, hilo vazi la kutobarikiwa, hilo vazi la kutomiliki vitu vikubwa. Mungu aliye hai, Isaya kanena ya kwamba panua hema yako, panua hema yako, ukakaze vigingi vya hema yako, maana watoto wako walioachwa ni wengi, aliolewa ni wengi kuliko yule aliolewa. Ninatabiri uwepo wa Bwana ikawe juu yako, ile roho ya neema ikamiminwe juu yako, ile roho ya fedha ikamiminwe juu yako, ile roho ya kibali ikamiminwe juu yako, ile roho ya mafuta ya ustawi na kuendelea ikamiminwe juu yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naombea malango yako sasa, ninaombea nyumba yako, ninaombea ofisi yako, isisalie chochote kibaya kwa jina la Yesu. Ila agano la mauti, ila agano la kufa, ila agano la kufilisika, ninaamuru hilo vazi livuliwe ndani yako, livuliwe ndani yako, livuliwe ndani yako. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, ninasihi neema, ninasihi neema juu ya kanisa, ninasihi neema juu ya watu hawa. Baada ya baba yangu, Mungu aliye hai, mwanadamu ameingia mahali hapa, kila mmoja avuliwe, kila mmoja avuliwe aibu, kila mmoja avuliwe kushindwa, kila mmoja avuliwe kufeli kwa jina la Yesu. Hatutafeli tukiwa na Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hema yako inapanuka, hema ya baraka, hema ya biashara, hema ya kuinuliwa kwako kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Omba mbele za Bwana. Oh, panua mipaka ya kazi, omba kupanua mipaka yako ya kazi, panua mipaka ya kazi kwa jina la Yesu. Maana neno la Bwana linanena nawe katika unabii ya kwamba kazi Yesu, inua, oh, inua, panua, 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 panua hema, panua hema ya biashara, panua hema ya kampuni yako, panua hema ya kubarikiwa kwako. Kuna hema ya kuoa, kuolewa, ukazipanua asubuhi ya leo kwa jina la Yesu. Tena neno la Bwana lanena, ukavikaze vigige vya ile hema, maana kuna watoto wanakuja, kuna kazi inakuja, kuna biashara inakuja, kuna kibali kinakuja juu yako, kuna mafuta imeachiliwa. Roho wa Bwana amekuja akuganga asubuhi ya leo. Imeachiliwa kwenye kazi yako, imeachiliwa kwa watoto wako, imeachiliwa kwenye maeneo yote unapotamani Bwana, kwa jina la Yesu. Umesubiri siku nyingi, lakini neema yako imekuja juu yako. Kuna neema imekuja juu yako. Omba, omba mbele za Bwana, kaza sauti yako, inua kinywa mbele za Bwana. Oh, sema na Mungu wako, isemeshe uumbaji wako, isemeshe kazi yako, iambie wewe si wa viwango hii, mimi si wa viwango hii, mimi si wa mahali hapa, mimi si wa viwango hivi vya chini. Kwa jina la Yesu ninatabiri kwa jina la Yesu, kila mahali ambapo vitu vyako vimeshikwa, kazi yako imeshikwa, biashara yako imeshikwa, faida yako imeshikwa, panua hema sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na panua hema yako, na panua hema yako, kwa hema ya kujulikana, hema ya kwenda mataifa, kwa jina la Yesu. Viwango vya juu, viwango vya kimataifa, ukaipanua hema yako kwa jina la Yesu. Yeah, viwango vya taifa ile na vipanua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya hasara hautasalia ndani yangu, roho ya kushindwa hautasalia ndani yangu, roho ya kuaibika hautasalia ndani yangu, roho ya kushindwa hautasalia ndani yangu, roho ya majuto hautasalia ndani yangu, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Asante Bwana, asante Ebeneza, asante maana wewe ni Mungu wetu, asante maana ni Bwana, wewe ni Alfa, wewe ni Omega, ndilo jina lako. Tunakupenda Bwana, tunakupenda mwana wa Mungu, uinuliwe uliye mwema, uinuliwe uliye Mwokozi. Asante Roho Mtakatifu, asante maana wewe ni Mungu. Asante kwa sababu ni jina lako libarikiwe, jina lako liinuliwe, jina lako litukuzwe katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Oh, nalibariki jina lako, nalibariki jina lako. Mpe Bwana sifa ndani ya moyo wako. Anza kushukuru maana umepokea, anza kushukuru maana umepokea. Mwambie Yesu, nimepokea. Asante kwa kupokea kazi, asante kwa kupokea familia, asante kwa kupokea faida. Hata omba, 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 mshukuru Bwana. Kuna vitu vimekuja juu yako, kuna kibali kimeachiliwa kwako, kuna neema imekuja juu yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Viwango vya baraka Mungu ameachilia kwako, viwango vya afya Mungu ameachilia kwako kwa jina la Yesu. Utasalia ulikokuwa jana au asubuhi ya leo. Kuna mahali Bwana amekupeleka, kuna mahali Mungu amekuvusha kwa jina la Yesu. Neema ya viwango vingine ikawe juu yako, neema ya viwango vya kazi ikawe juu yako, neema ya viwango vya faida ikawe juu yako kwa jina la Yesu. Naombea kanisa sasa, naombea kanisa ukatamalaki wewe Yesu. Wewe ndio mwenye kanisa, wewe ndio mwenye kanisa, mchungaji wa kondoo ni wewe Bwana. Oh, katika jina la Yesu, anga la mahali hapa nalitakasa kwa jina la Yesu, nalitakasa kwa jina la Yesu. Kila kitu kipokee damu ya Yesu, jua lipokee damu ya Yesu, mwezi pokee damu ya Yesu, bahari pokee damu ya Yesu, hewa ipokee damu ya Yesu, kila kitu kipokee damu ya Yesu, hata uumbaji wa mahali hapa, oh, ipokee damu ya Yesu. Nanyosha vitu vyote damu ya Yesu, hata watu wa mahali hapa ninawapelekea damu ya Yesu katika jina la Yesu. Hiyo damu naipeleka kaskazini, kusini, mashariki na magharibi, kwenye nukta zote, kwenye sekunde zote, hata dakika na saa na siku na majira yote, iwe wiki au mwezi au miaka, naiachilia hiyo damu, naiachilia hiyo damu, hiyo damu inayonena mema, hiyo damu inayookoa, hiyo damu Ambayo inasemesha umati wote kila dakika, kila sekunde, ya kwamba yeye Yesu aliushinda kaburi, alishinda mauti. Kama Mwokozi alishinda, hata mimi nitashinda. Kama Yesu wangu, hakuna jiwe waliokuwa wamemwekelea liliweza kuzuia uhai wake asifufuke. Na mimi leo hakuna vitu vyangu vitakavyofukuliwa, hata kama walivirikishwa jiwe, hilo jiwe, maana nina uhai wa Yesu, maana nina uhai wa Yesu. Hilo jiwe linaondoka mbele yangu, hilo jiwe linaondoka mbele yangu, hiyo mauti inaondoka mbele yangu, hiyo shida inaondoka mbele yangu, hiyo agano linaondoka mbele yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Unapoingia nyumbani kwa Bwana hautasalia kama ulivyoingia. Aibu yako inaondoka, kushindwa kwako kunaondoka, hata kama moyo ulichoka, pokea neema, uisho kwa upya, mafuta mapya Yesu ingie ndani yako, kubarikiwa kwa upya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea kumaanisha, pokea kumaanisha kwa Bwana, pokea roho ya kumaanisha, uombe kwa kumaanisha, uombe kupokea vitu vyako kwa jina la Yesu. Adui amekutesa miaka, amekuonea kwa muda mrefu, sasa hivi ni saa yako ya kumwaibisha yeye. Mwambie hutanigusa wala hutaniweza. Nina Mungu aliye hai, ninaye Yesu aliye hai, ninaye Yesu aliyeenda msalabani kwa ajili yangu. Yeye ameshinda, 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 ameshinda kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Neema ya kuachwa, neema ya kubarikiwa, neema ya fedha, neema ya kibali, neema ya Yesu na itabiri juu yako kwa jina la Yesu. Malango yako unayafungua, malango ya kazi, malango ya ofisi yako ninakufungulia asubuhi ya leo. Usiwe aibu tena, usiwe aibu katika unalolifanya. Hiyo mikono ibebe baraka, hiyo mikono ibebe mafuta ya Mungu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninakuvua hilo vazi, hata kama huwezi kuomba, ninaambukiza, ninapeleka uambukizo ndani yako, roho ya kuambukiza kuomba uingie ndani yako. Anza kuomba rohoni, anza kutabiri vitu vinaanza kutoka kwenye maisha yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Neema ya kuachwa, neema ya kubarikiwa, neema ya fedha ninaamuru iwe kwako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hautakwama mahali popote unapoenda, popote utakapokanyaga nyayo zako, ninapeleka damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu kazini kwako, damu ya Yesu nyumbani kwako, damu ya Yesu kwenye biashara yako, damu ya Yesu shambani kwako, damu ya Yesu kwenye ufugaji wako, damu ya Yesu kwenye masomo ya watoto wako, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Nainua neema, nainua kibali, nainua upendeleo kwa jina la Yesu. Ila adui aliyetumwa haribu nyumba yako, haribu kazi yako, haribu biashara yako, haribu ofisi yako, ninaamuru kwa jina la Yesu apigwe mara saba, apigwe mara saba. Malaika wa Bwana ninaruhusu wapite, wapite kwenye anga, wapite kwenye funguo, wakifungua vilivyofungwa, vilivyofungwa, mikono iliyofungwa ikawache, miguu iliyofungwa ikafunguliwe, kazi zilizofungwa nazifungua asubuhi ya leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa. Wewe ni Ebeneza, wewe ni Baba wa ajabu, wewe ni Mungu ambaye hautaliacha kanisa, hautatuacha tuaibike, hautaacha yeyote abaki katika majuto. Ninaomba neema ya Yesu ikawe juu ya kazi yako, ikawe juu ya nyumba yako, ikawe juu ya unalolifanya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na kuachanisha na mateso, na kuachanisha na roho ya kukuonea kwa jina la Yesu. Wale waliokuwa wanakushikilia chini, haijalishi kwenye ndoto hiyo, roho na ilani itoke mara moja, itakushikilia tena, itafuatilia watoto wako, itafuatilia kazi yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila nguvu ambayo ni ya giza nimepewa mamlaka ya kuiteketeza kwa jina la Yesu. Napeleka radi na tetemeko na ile mvua ya mawe ikanyesha kwa ovu, ikawapiga bila huruma aliye kinyume na wewe. Ninaamuru sasa, yule ambaye ni mwana wa Mungu, namtakasa, natakasa hema yake, natakasa kazi yake, natakasa biashara zake, natakasa ofisi yake, natakasa anakofanya kazi. Uinuliwe ukawe mtu mkuu katika taifa.
Ile ukawa mtu mkuu katika kazi yako. Oh, pokea kibali ya kazi, pokea kibali ya kazi, kibali ya kubarikiwa, kibali ya kupendwa, kibali ya kuolewa, kibali ya kufunguliwa, hata kuoa, hata kuzaa, hata kufanikiwa. Neema ya Yesu Kristo ikutofautisha asubuhi ya leo. Usiwe mtu wa vilio, ukawa mama wa vicheko, ukafurahi na Bwana, ukafurahi na Mungu aliye hai kwa jina la Yesu. Baba nakushukuru, Baba yangu nakushukuru, asante kwa ajili ya kanisa, asante kwa ajili ya taifa hili, asante kwa ajili yangu, asante kwa ajili ya familia, asante kwa ajili ya watu hao. Wabariki wote, wape neema yako, wape kicheko chako, wape furaha yako, wape kuinuliwa kwa viwango vingine vya ajabu katika jina la Yesu. Mpe Bwana makofi mengi ya furaha. Shangilia Bwana Yesu. Nasema mshangilie Bwana Yesu. Hakika Yesu ametenda. Nasema Bwana Yesu ametenda kwako. Iwapo umekanyaga na umeomba kwa kumaanisha, Mungu wako amekupatia. Kila aliyekutana na Yesu majira zozote, Mungu alimpa alichokitaka. Na wewe kwa kuwa umetaka, Yesu amekupa. Sema amina kanisa la Bwana. Omba na mimi sema Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili upendeleo wa kwako mwenyewe.
Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili upendeleo wa kwako mwenyewe. Wewe
Wewe ni Mungu mwenye nguvu ya pekee juu ya maisha yangu. Nakiri mbele zako ya kwamba kuna mahali moyo wangu ulikwama, kuna mahali mikono yangu haizalishi. Leo nisamehe kabisa mahali ambapo waovu waliendelea kupigana na hatima, kupigana na kazi, kupigana na faida yangu, kupigana na kila kitu kizuri ndani yangu. Leo kila mlango uliokuwa umefungwa kwa maisha yangu, Yesu amefungua kuanzia leo katika jina la Yesu. Naamuru uumbaji wote useme juu yangu kwa jina la Yesu. Kila kitu kinanishuhudia kuanzia leo ya kwamba mimi ni mali ya Kristo, mimi ni wa Bwana, havitashikiliwa vitu vyangu tena, mimi mwenyewe hawatashikilia kila kilichoitwa kwa jina langu. Baba, pokea sifa, heshima, tukufu milele na milele katika jina la Yesu. Mpe Yesu makofi mengi ya furaha. Shangilia, shangilia, maana Bwana ametenda katika jina la Yesu. Amina kanisa. Kaa kidogo, kaa kidogo. Asifiwe Yesu.
Amina.
Naamini kabisa kila kilichokamata hatima yako Yesu ameruhusu uponyaji upite ndani yako.